Tuombe na kutimiza wajibu wetu. Labda katika hali ya mahangaiko mmoja anaweza akafikiri kilichoko mbele yake ni kuomba tu. Lakini kadiri ya masomo yetu, hasa somo la kwanza na somo la Injili, tunaambiwa kuomba peke yake, kuomba tu haitoshi, lakini lazima kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Na pana tofauti kubwa sana. Kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, tofauti iliyopo ni kubwa. Ni kubwa hivi hata itoshe kumfanya mmoja apate na mwingine akose. Kadiri ya Injili tuliyoisikia, huyu kadhi dhalimu alisema hivi. Sababu ya kumjalia huyu mama haki yake, alisema ananiudhi, asije akanichosha kwa kunijia daima. Banake alifikiri kwamba ifike wakati sasa hii tabia ya kuja kila wakati iishe, ngoja nimpe haki yake. Lakini haipo hivyo kwa Mungu. Tukimwendea Mungu mara nyingi na ombi lile lile, tafsiri yake siyo kama hii. Tafsiri yake ni hii ya kwanza. Tafsiri ya kwanza ni kwamba tunamwendea kila wakati kumuomba kwa sababu tunaamini ndiye pekee anayeweza kutusaidia. Hatuna mbadala mwingine, ni yeye tu aliyebaki. Hiyo ndio tafsiri anayopata Mungu tunapomwendea kila wakati tukimuomba. Ni tafsiri ya kwamba tuna imani na matumaini kwamba atatusaidia. Ni imani na matumaini. Na hapo sasa sio wingi au utitiri wa novena, sala na maombi, ila ni wingi na utitiri wa imani na matumaini kwamba ni yeye pekee anayeweza kutusaidia, wala sio wingi na utitiri wa makanisa, wala sio urefu wa sala, wala sio ufupi wa sala na maombi, ila ni urefu wa imani na matumaini ya kwamba wewe Mungu ndiyo unayeweza kutusaidia. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Na tafsiri ya pili ni kwamba ni kweli tuna shida, ni kweli tunahitaji msaada wako. Ni rahisi kugundua mtu mwenye shida na asiye na shida kwa namna na jinsi ambavyo wanaomba. Kwa kumwendea Mungu mara nyingi kila wakati ni ishara ya kwamba hatutanii. Ni kweli tuna shida, tunaomba msaada wako. Tafsiri hizo mbili ndio za muhimu sana katika kuomba bila kuchoka. Mungu afikiri kama sisi tunavyofikiri kwamba tunakerwa na mtu kutujia kila wakati kuomba kitu kile kile. Sivyo kwa Mungu. Lakini je, mmoja anapoomba kwa namna hiyo, namna ipi? Namna ya kuomba pasipo kuchoka. Je, ni kwamba Mungu lazima ajibu maombi yetu? Hapana, sio lazima. Injili ya Marko sura ya 14 aya ya 32 hadi 38 Lakini zaidi sana katika aya 36, Yesu akiwa Getsemani alipokuwa akimuomba baba yake amuepushe na kikombe kile cha mateso, mwishoni alisema, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa maneno mengine, Yesu alijua kuna uwezekano wa Mungu kutaka tofauti na vile alivyoomba. Na ikiwa Mungu atataka tofauti na vile alivyoomba, maana yake hatampa kile alichomuomba. Kwa hiyo sio ajabu tena Mungu kutotupa kile tunachomuomba licha ya kwamba tumeomba pasipo kukatisha maombi, pasipo kuchoka. Hata hivyo, mmoja hana ruhusa ya kusema Mungu hajajibu maombi yangu kama hajafika mwisho wake, au kama hajafika mwisho wa ombi alilokuwa analiomba. Yesu akiwa Getsemani, Injili hiyo hiyo ya Marko, hiyo sura ya 14 aya 32 hadi 38, alipopiga magoti na kuomba Mungu amwepushe na kikombe cha mateso, baadaye aliamka akaenda kwa wanafunzi wake akawakuta wamelala. Akawaambia, amkeni msije mkaingia katika majaribu. Akaenda tena kusali. Mpaka hapo hakuwa na ruhusa ya kusema Mungu hajaitikia ombi lake. Aliposali, baada ya kipindi kifupi akawaendea tena mitume wake mara ya pili, akawakuta wamelala, akawaamsha wasali, na yeye akarudi kusali. Mpaka hapo hakusema kwamba Mungu hajajibu ombi lake. Akarudi mara ya tatu, kisha akawaambia, sasa laleni mpumzike, saa imefika, msaliti yu karibu, inukeni twendeni zetu. Ni hapo ambapo Yesu alipoona anakwenda kukamatwa na kufa, ndipo alipojua Mungu hakujibu kile alichomuomba. Na tafsiri ya haraka haraka, na tafsiri sio tu ya haraka haraka, lakini tafsiri iliyo makini vile vile, ni kwamba kama alivyoomba, Mungu hakutaka vile ambavyo aliomba. Je, unaweza ukakisia nini yalikuwa maombi ya Yesu baada ya hapo? Inawezekana aliomba, maombi yake yalibadilika na kuwa, E Mungu, naomba unijalie uvumilivu wa kupokea mateso haya. Kwa mfano, mwanafunzi aliyefanya mtihani na anangojea matokeo, anaomba Mungu amjalie apate daraja la kwanza. Hana ruhusa ya kusema Mungu hajajibu maombi yake mpaka matokeo yametoka. Na sasa anapata daraja la pili, ndipo anapoweza kusema Mungu hajajibu ombi langu la kupata daraja la kwanza. Na maombi yake yanakuwaje kuanzia hapo? Kama ni wa kidato cha sita, atamwambia Mungu, sasa nakuomba unijalie nipate nafasi ya kwenda chuo kikuu hata kwa daraja hili la pili. Au mtu ambaye ameomba kazi kwa muda wa miaka 5 na zaidi, hana ruhusa ya kusema Mungu hajajibu maombi yangu mpaka afike mwisho. Na pengine baada ya muda mtu huyu anaugua na anakaribia kufa. Hapo ndipo ana ruhusa ya kusema Mungu hajajibu maombi yangu ya kupata kazi kwa kipindi chote. Na sasa maombi yake yanakuwaje baada ya hapo anapokaribia kufa? Ni maombi ya kuomba kazi? Hapana. E Mungu, naomba unijalie nife kifo chema.
Ndipo anatuambia Paulo anapoandikia Wathesalonike barua yake ya kwanza sura ya 5 aya ya 18, anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwake. Hivyo ndugu zangu, Mungu atatupatia tunachomuomba kwa wakati na kwa namna ambavyo anataka yeye mwenyewe. Hata hivyo, namna ya kuomba inabaki ni ile ile ya kuomba pasipo kuchoka. Je, tunapoomba kila siku tunatimiza wajibu wetu? Tukiomba pasipo kutimiza wajibu wetu, maombi yetu yanakaribia na dawa za mganga kienyeji. Mganga kienyeji anakuambia ana dawa ya kumsaidia mmoja akapata kazi, ana dawa ya kumrudisha mpenzi au mwenzi wake, ana dawa ya kumfanya mmoja afaulu vizuri. Mganga wa kienyeji huwa haulizi, je, kwanza una kazi? Umetuma barua, umetuma maombi ya kuomba kazi? Yeye hayo sio muhimu kwake, anakupa dawa ya kupata kazi. Sasa ndio mmoja ajue atapataje hiyo kazi. Hakuulizi tabia yako na mwenendo wako kwa wenzako uko vipi mpaka unasema kwamba watu hawakupendi. Anakupa dawa ya kukufanya upendwe. Hana haja na kutimiza wajibu wako. Hakuulizi kama umesoma, kama ulikuwa unaingia darasani. Atakupa dawa siku hiyo ya mtihani, yale maswali uyaone ndio majibu. Sivyo ilivyo kwa Mungu. Mama huyu alifanya kazi ya kumwendea huyu kadhi kila siku, maana yake alichoka. Musa alipokuwa anaomba akiwa na Huru na Haruni, Waisraeli walikuwa wakipigana vita. Hawakuwa wameketi tu, walikuwa wanapigana vita na huku wanaomba. Ndio wajibu wao walikuwa wanautekeleza, ndipo waliposhinda. Nawezaje kuomba baraka za Mungu? Mungu bariki kalamu na rula, kama nilikuwa siingii darasani, nilikuwa sitimizi wajibu wangu wa kusoma. Mungu abariki kitu gani? Anapofungua kichwa changu anaona hakuna kitu, abariki nini? Peni ni wino tu, rula ni kwa ajili ya kupiga mstari. Unaweza hata kutumia karatasi kupiga rula, kupiga mstari. Peni ni wino, ni vifaa. Lakini kama sijasoma, kalamu itanisaidia nini? Kutimiza wajibu. Kama anaamka saa 4, nawezaje kupata kazi? Sijatuma maombi ya kuomba kazi, nawezaje kupata kazi? Ni vitu ambavyo lazima tuviangalie. Watu hawezi kukuchukia, hawezi kunichukia. Mara nyingi na kawaida tunachukia tabia za mtu na mwenendo wake. Pengine tuko wengi ambao tumekwisha omba kwa Mungu na Mungu amekwisha tujalia maombi yetu. Anangoja jambo moja tu kutoka kwetu, kutimiza wajibu wetu. Pengine Mungu anangoja tutume maombi zaidi na zaidi. Ameshatupa kazi, ameshatujalia kufanikiwa katika maisha. Anangoja sisi kufanya kitu kimoja tu, kutimiza tu wajibu wetu. Ni hicho tu. Tuombe na kutimiza wajibu. Hiyo ndio namna ambayo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame Na tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.